Msako wa mshukiwa mmoja wa mauaji aliyetoroka akiwa katika mahakama ya Kitale siku ya Jumatatu juma hili. Polisi wanaotaka umma kutoa ripoti kwa polisi ili kufanikisha kukamatwa kwake. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Collins Shitiabai, mshukiwa huyo pia anakabiliwa na kesi kadhaa ya wizi wa kimabavu.
Inaarifiwa kuwa mshukiwa Ruben Garakacha aliyekuwa anakabiliwa na kesi mbili ya mauaji na kesi nyingine za wizi wa kimabavu alifikishwa mahakamani kusikiliza kutajwa kwa kesi yake. Alimwadaa askari wa magereza kuwa alitaka kuenda haja ndogo. Asichokijua askari huyo, mshukiwa aliona mwanya huu na kufanikiwa kutorokea msitu wa makavazi ya Kitale asipatikane.
Kidogo kidogo naona mtu anakimbia mbio kabisa, mbio ya ajabu. Si ati polepole, alikuwa anakimbia sana. Akapata. Sasa nikawa najiuliza, huyu anakimbia wapi, kuna ni shida gani? Kidogo kidogo kitu kama dakika 3 4 hivi, naona maaskari wanatokea. Unasema kuna mtu amekimbia hapa akipita. Nikamwambia njoo huyo, njoo huyo.
Kwa sasa maafisa wa magereza wanaendeleza msako wa kumnasa mshukiwa, huku usalama ukiimarishwa katika mahakama ya Kitale ili kuzuia tukio kama hili.
Unajua nimemhurumia.
Mwezi uliopita Garakacha alinaswa na maafisa wa polisi baada ya kupatikana na simu ya mwanabodaboda mmoja aliyeuawa na pikipiki yake kuibwa, na polisi walipoendeleza uchunguzi wakapata mwili wa mwanamke mmoja umezikwa mahali alipokuwa anaishi. Polisi wanasema pia anakabiliwa na misururu ya kesi za wizi wa kimabavu.
Huku maafisa wa usalama wakiendeleza msako wa mshukiwa, wakazi katika eneo hili wameitaka idara ya mahakama kuhakikisha inaweka ua kwenye mahakama ya Kitale. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.
Kwingineko ni kwamba wanafunzi wa chuo kikuu cha Chuka kaunti ya